الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فأشراط الساعة هي علاماتها التي تسبقها وتدل على قربها. Alama za kiyama ni zile ambazo hukitangulia kiyama, ni zile alama ambazo zinajulisha juu ya kukaribia kwa kiyama. Wa hadhihi al-ashrat التي بينها النبي صلى الله عليه وسلم وأخبر بها, na hizi alama ambazo amezibainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam na akazitolea habari, yajibu al-imanu biha wa tasdiquha, ni wajibu kuziamini na kuzisadikisha. Liannaha sadiratun 'ani as-sadiqi al-masduq, kwa sababu alama hizi zimetoka kwa mkweli anayesadikishwa na wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walimanu biha, na kuziamini alama hizi, dakhilun fil imani bil yawmil akhir, hilo linaingia kwenye imani ya kuamini siku ya mwisho. Ayuha nasu ibadallah, yafhamu ba'dhu an-nas, wanaelewa baadhi ya watu uelewa wa kimakosa, min kauni shay'i min alamati as-sa'a annahu mahdhurun wa mamnu'un, ya kwamba kitu fulani kikaambiwa kitu hicho ni alama miongoni mwa alama za kiyama, anadhani mmoja wa Waislamu anafahamu kimakosa kwamba kitu hicho kimezuiwa na kimekatazwa. Wal amru laysa kadhalika, na jambo haliko hivyo. Amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, fa innahu laysa kullu ma akhbara sallallahu alayhi wa sallama bikawnihi min alamati as-sa'a yakunu muharraman au madhmuma. Si kweli kwamba kila ambacho amekitolea habari Mtume sallallahu alayhi wasallama ya kwamba kitu hicho ni miongoni mwa alama za kiyama, Kwamba eti hicho kitu kitakuwa ni haramu, kimeharamishwa au kinazungumzwa vibaya na sharia. Fa inna tatawul ar-ri'a'i fil bunyan, kwani hakika wachunga mbuzi wa Arabu ambao wametoka kwenye hali hiyo yao ya uduni kuja kwenye hali ya leo ya kwamba wanashindana katika kurefusha majengo. Fa inna tatawul ar-ri'a'i fil bunyan, jambo hili wafushu mali, na mfumko wa mali, mali zimefumuliwa, mali zimezagaa, mali zimekithiri. Hii ni alama ya kiyama. Wa kauna 50 imra'atan lahunna qayyimun wahidun, wa kauna 50 imra'atan lahunna qayyimun wahid, na tendo la wanawake 50 ya kwamba wako chini ya uangalizi wa mtu mmoja. Laisa biharamin bila shak, fa inna hadha laysa biharamin bila shak, mambo haya yote si haramu. Wa innama hadhihi alamat, hizi ni alama tu za kiyama. Wal alamatu la yushtaratu fiha shay'un min dhalik, na alama haijawekewa sharti la yoyote katika hayo. Bal takunu bil khairi wash-sharri wal mubahi wal muharrami wal wajibi wa ghairihi, wallahu a'lam. Bali alama inaweza ikawa ni alama ya khairi, inaweza alama ikawa ni alama ya shari, inaweza alama ikawa ni alama ya mubaha, inaweza alama ikawa ni alama ya haramu, inaweza alama ikawa ni alama kwenye jambo la wajib wa ghairihi, na yasiyokuwa hayo. Wallahu a'lam. Haya maneno ya al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ayuha an-nasu ibadallah, alama za kiyama ahlul ilmi wamezigawa sehemu kuu mbili: asharatun sughra wa asharatun kubra, alama ndogo na alama kubwa. Na alama ndogo zimegawika sehemu kuu tatu: alamatun waqa'at wa alamatun waqa'at mabadi'uha wa alamatun lam taqa', alama ambazo tayari zimeshatokea, alama ambazo zimetokea lakini mwanzo wake, na alama ambazo bado hazijatokea. Ama alama ambazo tayari zimetokea ni kutumwa kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na dalili juu ya hili ni hadith aliyepokea al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim kutoka kwa Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, bu'ithtu ana was-sa'ata kahataini wa qarana baina as-sababati wal-wusta. Anasema ar-rasul al-akram alayhi salatu wassalam, nimetumwa mimi na kiyama tuko hivi, nimetumwa mimi na kiyama tuko hivi. Wa qarana baina as-sababati wal-wusta, na akakutanisha vidole viwili, kidole cha shahada na kidole cha katikati. Uwazi uliopo baina ya vidole hivi viwili, sehemu hii baina ya hapa, yani kidole hiki kifikie kidole hiki, sehemu hii ndiyo nafasi ndogo iliyopo baina ya ujio wa Mtume alayhi salatu wassalam na kuja kwa kiyama. Kwa hiyo kutumwa kwa Rasuli alayhi salatu wassalam ni dalili ya kiyama. Kadhalik katika alama ambazo kwamba tayari zimeshatokea ni kupasuka kwa mwezi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, iqtarabat as-sa'atu wanshaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Iqtarabat as-sa'a ay ana awanuha wa hana waqtu maji'iha, kimekaribia kiyama, umekaribia wakati wa kutukia kiyama. Wanshaqa al-qamar, na mwezi umepasuka. Naam, ulipasuka baada ya makafiri wa Makka wakadhibishaji wa kumkadhibisha Rasul alayhi salatu wassalam, walipotaka dalili ambayo itabainisha ukweli wa yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika khawariqul adat. Tuoneshe jambo Muhammad tukuamini, achana na maneno Muhammad, tuoneshe jambo la kimuujiza. Akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awaoneshe muujiza huo kupitia mwezi. Akaashiria kwa kidole chake kuashiria kwenye mwezi, mwezi ukapasuka pande mbili. Upande wa kwanza ukawa juu ya jabali la Abi Qubais, wanaona makafiri wa Makka. Kipande cha mwezi kiko juu ya mlima unaoitwa Jabal Abi Qubais pale Makka, na kipande cha pili kikawa kimedondokea upande wa jabali maarufu katika mji wa Makka, Jabal Qu'ayqi'an. Jabal Qu'ayqi'an. Wanaona makafiri wa Makka, lakini hawakuamini. Ndio Allah akasema, wa in yarau ayatan yu'ridu, na hata kama wataona aya na muujiza unaosadikisha ukweli wa huyu as-sadiqul masduq, mkweli anayesadikishwa na Allah, anasadikishwa na Allah kwa muujiza mithili ya muujiza huu. Wa yarau ayatan yu'ridu, wanapuuzia kuamini, ay yu'ridu anil iman bih, na wanasema hadha sihrun mustamir, huu ni uchawi endelevu, huu ni uchawi endelevu, tumerogwa kama walivyorogwa waliotangulia. Wakakataa. Kwa kupasuka kwa mwezi ni alama ya kiyama. Iqtarabat as-saa wanshaqa al-qamar. Kadhalik katika alama za kiyama ambazo tayari zimeshatukia, kufariki kwa Mtume alayhi salatu wassalam, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Auf ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Rasul alayhi salatu wassalam amemwambia u'dud sittan baina yaday as-saa, u'dud sittan baina yaday as-saa, hesabu mambo sita kabla ya kiyama. Kwa maana kiyama hakitofika mpaka yatokee mambo sita. La kwanza akasema mauti, kufa kwangu. Kwa hiyo kufa kwa Rasul alayhi salatu wassalam ni alama ya kiyama. Lakini kadhalik kukombolewa na kufunguliwa Baitul Maqdis, msikiti mtukufu wa Filastini, Baitul Maqdis au Baitul Muqaddas au Masjid Iliya. Akasema thumma fathu Baitul Maqdis, kisha kufunguliwa Baitul Maqdis na kukombolewa ikawa mikononi mwa Waislamu. Naam, hilo lilifanyika mwaka 16 Hijiria. Aliukomboa msikiti ule Amirul Mu'minin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Walhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Katika alama za kiyama ndogo ambazo tayari zimeshatokea Ni umma wa Muhammad, umma wa Muhammad alayhi salatu wassalam, kufuata nyenendo na taratibu na mila za maadui wao alyahudu wan nasara, wa taqliduhum, na kuwaiga, watashabbuh bihim, na kujifananisha nao. Imekuja hadith ameipokea al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, la taqumu saa hatta ta'khudha ummati bi akhdhi al-quruni qablaha shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in. Qila kafaris warumi, qala wa man an-nasu illa ulaik. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hii hadithi, hakitosimama kiyama hatta ta'khudha ummati biakhdhi alquruni qablaha, mpaka umma wangu ufanye yaliyofanywa na watu waliotangulia kabla yake. Maana mpaka umma wangu uwaige alyahudu wan-nasara wal-faris. Ukiona kwamba Waislamu wanawaiga maadui wao wale ambao wametahadharishwa na Allah wasiwe kama wao. Wala takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a. Waislamu msiwe kama washirikina Mayahud na Manasara ambao wamelimega jambo la dini yao wakawa mapote pote, wakanu shia, wakawa mapote pote. Naam, angalia Manasara leo hii, angalia madhehebu yao, kuna yale na kuna yale na kuna haya na kuna mengine. Kadhalika waangalie alyahud. Naam, Rasul alayhi salatu wassalam alishasema kwamba Mayahud watakuja kugawanyika makundi 71 na Manasara watagawika makundi 72. Naam, na kwamba sisi tutawaiga hawa, sisi tutakuja kuwaiga hawa, na limetokea hilo. Akasema alayhi salatu wassalam, umma wangu huu wa Kiislamu utakuja kugawika makundi 73, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja tu. Wale wana Taurati moja, wale wana Musa mmoja, lakini makundi 71. Hawa wana Injili moja, wana Isa mmoja, lakini makundi 72. Waislamu wana Qur'ani moja, Waislamu wana Muhammad mmoja alayhi salatu wassalam, wamegawika makundi 73. Wamepita mule mule walipotahadharishwa na Allah, la takunu minal mushrikin. Walipotahadharishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, latattabi'unna sanana man qablakum, nyinyi mtakuja kupita njia ya waliopita kabla yenu. Anazungumza haya kwa hali ya kutahadharisha alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ukiona kwamba Waislamu wamewaiga maadui wao, alama ya kiyama hiyo imeshatukia. Naam, wanawaiga kwenye ulaji, wanawaiga kwenye unywaji, wanawaiga kwenye mavazi, wanawaiga kwenye kunyoa, wanawaiga kwenye kutembea, wanawaiga kwenye kuzungumza, wanawaiga kwenye happy birthday, wanawaiga wale wamesherehekea mazazi ya Isa na hawa wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wale wamesherehekea mwaka wao mpya na hawa wanasherehekea mwaka wao mpya. Wale wanavaa rosari, hawa wanavaa tasbih. Wale wana pete ya uchumba na hawa wana pete za uchumba. Wale wamevaa pete za ndoa na hawa nao eti wanavaa pete za ndoa. Mtawaiga nyinyi, hata law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuh, mpaka wale mnaowaiga mkiwaona wanaingia kwenye shimo la kenge lenye giza, lenye harufu mbaya, dogo, Na nyinyi mtataka mujiingize humo humo. Jinsi mtakavyowaiga, mtawaiga mpaka ambayo hayawezekani, nyinyi mtayafanya yawezekane. Hii ndiyo hali ya Waislamu, na hii ni alama ya kiyama, ayuha nnas ibadallah. Lakini kadhalik katika alama za kiyama ambazo amezitaja Mtume alayhi salatu wassalam, intisharu riba, ni kuenea kwa riba, riba ambayo ameitahadharisha Allah kwenye Qur'an, riba ambayo Allah amekemea makemeo makali kuhusu riba. Fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih, tangazeni vita wala riba, wala riba, tangazeni vita na Allah na mtume wake. Utawezapi vita vya Allah Aljabbar? Utawezaje vita vya Allah mwenye majeshi? Walillahi junudu samawati wal ard. Alladhina yakuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah wa man 'ada fayantaqimu Allahu minhu wallahu azizun dhu intiqam. Tamwezapi Allah ewe mla riba? Achaneni na riba. Amekataza Allah, anasema wala riba hawataweza kusimama, ila kusimama kwao ni mithili ya mtu aliyepandwa na mashaitani. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Wakasema baadhi al-mufassirin, hili ni katika uwanja wa kiyama, siku ya kiyama, siku ambayo watu watafufuliwa kutoka kwenye makaburi yao. Ukiwaona watu wanatoka kwenye makaburi wanaweweseka, mara wanaanguka, wanasimama, wanaanguka, unaona, unaelewa kwamba hawa ni wala riba. Wengine wakasema katika ahlul ilm, hapana, bali hili ni duniani hapa hapa, wala riba hawawahi, hawadiriki. Anawaza marejesho kama ana kichaa, anatembea, anazungumza peke yake, anajiadhirisha, mara nyumba yake inanadiwa, anapata azara. Nyumba yake imeandikwa tangazo kwamba inanadiwa na benki fulani. Aib, aib, fadhaha, ya lal-ar, ya lal-aib. Na riba ya mwisho ndogo kabisa, enyi wala riba, dhambi lake ni wewe umuingilie mama yako hadharani. Nani analiweza hili? Riba ndogo ya mwisho ni wewe kumuingilia mama yako hadharani, watu wanaona. Kwa hiyo kama ambavyo huliwezi hili, usithubutu kwenda kwenye SACCOS za riba, usithubutu kuweka mali yako kwenye riba, ya imma kula ukala riba au ukatoa riba. Amelaaniwa anayechukua riba na anayetoa riba. Amelaaniwa mwandishi wa mikataba ya riba. Na baina yaday saati yadhharu riba, kabla ya kiyama suala la riba litadhihiri. Haya ameyasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi aliyoitaja al-Imam Tabarani. Lakini kadhalik katika alama za kiyama, taslimul khassa, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah bin Mas'ud aliyoitaja al-Imam Ahmad, taslimul khassa, kwamba salamu zitatoka kwa kujuana. Namjua nitamsalimia, simjui nitampita. Hizi ni katika alama za kiyama ambazo tuko nazo, taslimul khassa. Kadhalika katika alama za kiyama ambazo ziko tayari, Alkasiyatu alariyat, kupatikana wanawake wanaotembea uchi, wamevaa lakini wako uchi, kama ilivyokuja hadithi ya Abdullah bin Umar ibn al-Khattab aliyoitaja al-Imam at-Tabarani kwenye Al-Mu'jam al-Awsat, na ameihasanisha al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala, kwamba utakuja au umma wangu utajiliwa akhiru zaman na wanawake nisaa kasiyat ariyat, wamevaa lakini bado wako uchi, ya imma wamevaa mavazi yanayoonesha, ya imma wamevaa mavazi yaliyowabana yakasawirisha maumbile yao na maungo yao. Ala ruusihinna kaasnimati lbukhs, juu ya vichwa vyao wamezitengeneza nywele zao mithili ya nundu ya ng'ombe au nundu ya ngamia. Ilanuhunna, Waislamu walaaneni hao, muwalaani hao, fa innahunna mal'unat, kwani hakika hao wamelaaniwa. Hizi ni alama za kiyama ambazo tunaishi nazo. Tunamwomba Allah atuhitimishe bil khitam al hasan, innahu waliyu dhalika wal qadir alayhi, walil hadith baqiyatun insha Allah.